Wakati joto likipanda baina ya timu za watani wa jadi Simba na Yanga ambazo kesho zitadondoka uwanjani katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mtaani napo tambo zimezidi kupamba moto baina ya mashabiki wa timu hizi kubwa mbili barani Afrika. Ayo TV na Millardayo.com ikakutana na ushabiki uliopamba moto maeneo ya Kunduchi jijini Dar es Salaam. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kabla ya kuzungumza nao. Naitwa Mika Ndaba.
Wananizushia tu maneno ya kizushi. Mimi ni Yanga. Mimi Yanga niipenda mwenyewe, kwa hiyo mimi ni Yanga, nitazidi kuwa Yanga tu. Mpira wa Simba na Yanga hautabiriki hata siku moja, mpira wa Simba na Yanga. Kwa hiyo tarehe 8 tunategemea kushinda, kuwafunga goli 2-0. Simba sisi mashabiki wa Simba tunawaambia kwamba tumejipanga vizuri, tumejipanga kikamilifu, tunategemea kuwashinda goli 3-0.
Salamu nayo tumia mashabiki wa Yanga, naomba waje kwa wingi, waje washangae jinsi tutakavyowapiga magoli kama yote.
Magoli kuanzia mangapi?
Ukiwakosa sana goli 4 kwenda juu, sio kushuka chini. Wao waje kivingine, na hisi watakuja kutukamia, kutukandamiza, kwa sababu tunaposhinda klabu bingwa huko nini wenyewe wanakereka sana. Kwa hiyo watakuja kwa mbinu kuja kutumizia wachezaji kule klabu bingwa wasishiriki. Kwa na sisi pia inabidi uamuzi wa mchezo waangalie. Mtu akifanya kosa inabidi amwadhibu na kosa lake jinsi alivyolifanya. Mchezaji ambaye naye ni beki ambaye ndo atakayefanya kazi ya kuja kutumizia wachezaji.
Nani? Hebu mtaje.
Mtu kama Ninja. Ninja anacheza game ya yani kashaambia bwana wewe mtu asipite pale nyuma, muumize. Umeona? Ile dabi ya kwanza wamepata ile chance ya kutumia ile nani mwamuzi ndo kawabeba, kwa sababu wamewa penalty ambaye sio penalty kweli. Lakini hivyo hivyo yule ambaye amefanya madhambi kamkwatua yule mchezaji Kasinda, walikuwa wanaitwa Babu. Sasa hivi ile jina la Babu tena halipo. Anaitwa Joshua Nyango. Ni beki bora. Klabu bingwa huko, yeye ni beki bora. Mpaka sasa hivi ni beki ambaye tunamkubali.
Naitwa Kelvin John, natokea Mapinga shule. Niko huku Zanadu, nimekuja huku kutumia kidogo. Nafikiri ukiangalia katika ligi ya Tanzania tuko nafasi ya pili sasa hivi kwa sababu Simba anatuongoza na michezo kadhaa tumempita. Pia naweza nikasema kuwa tuweza tukashinda pia kwa sababu hata Pwani alinishindwa katika ligi ya Mapinduzi nikawa bingwa mie, na hapa raundi ya kwanza pia alinishindwa Simba.
Mapinduzi.
Of course yuko vizuri lakini niko vizuri zaidi yake. Kwa hiyo hakika kwenda kushinda mechi hiyo. Nahisi nitavunja tu kepu 2-0, 3-1, ila na hakika naenda kuvunja mechi.
Naitwa Manase Mwakale, ndio mkurugenzi wa sehemu hii. Mimi mshabiki wa Simba. Simba kindakindaki kabisa. Ya, siku hiyo siku hiyo tunakuja kuthibitisha ubora wetu.
Mnaocheza ligi ya mabingwa.
Nawakaribisha kila mmoja aje katika sehemu hii. Zanadu ndio kila kitu. Kila kitu kitakuwa ni hapa. Mji mzima wanakuja hapa. Ambaye hajaenda uwanjani anakuja kuangalia mpira hapa.